Nilinunua kiwanja mwaka 2013 nikauziwa na Mashaka Mtobesha. Baada ya kununua hicho kiwanja 2022, mtu mmoja akajitokeza kana kwamba hiyo sehemu ni ya kwake mbele ya kiwanja changu, akang'ang'ana akasema kana kwamba hii sehemu nilinunua. Nikamwambia utanunuaje kiwanja changu? Ili baada ya kulalamika kwenda kwenye ofisi ya kata, nikamwona mtendaji. Baadaye yule ndugu yangu akanishauri nilivyoanzisha hiyo kesi, baadaye akaniambia hukumu ilivyotolewa ikasoma kana kwamba mimi sina mashahidi, lakini vile vile akaniambia kana kwamba twendeni tuangalie kwenye ile sehemu. Nikatoa hela shilingi 40,000, na kipindi wakati nafungua ile faili nilifungua shilingi 30,000. Wakaniambia kwamba twende kwenye site, nikatoa shilingi 40,000 tukaenda mpaka kwenye site. Lakini nilisubiria kutoa ile nani kwamba itolewe ile hukumu, ikashindikana. Nikamwambia ni kwa nini, mbona muda unaenda alafu huyu anaendelea kujenga na kunibana kule mbele, nitafanyaje? Ikawa ni chenga tu, ananirudisha ananipiga chenga. Alichokifanya nikapigwa. Akasema hii sehemu sio ya kwako. Nikasema sio ya kwangu kwa vipi? Nikaenda hospitali kupewa matibabu, nilimaliza kama siku 4 niko nyumbani. Nikaenda ardhi, nikaniandikia barua nikapeleka ardhi. Nilipofika ardhi wakaniambia nipeleke kwenye ofisi ya ardhi wilaya. Nikaenda nikamkuta mwenyekiti wa ardhi, akaniambia lete maombi. Nikashuka tena nikaja huku nikatafuta mwanasheria, nikauliza kwamba hivi kweli halmashauri mwanasheria yupo? Nikapanda pikipiki nikaenda. Nilipofika njiani nikauliza, wakaniambia kwamba hayupo, amesafiri. Ikabidi nirudi. Sasa nikaishiwa nguvu, nikatulia sasa. Baadaye nimepita siku kama mwezi wa 9 kama tarehe 29 hivi, nikashtukia pale mbele hamelima, nikamfuata. Lakini hiyo vizia siku ya Jumamosi ambayo sio siku ya kazi. Nikamwambia kwa nini mbona mnalima hapo? Sasa yeye hayupo, mke wake ndo analima. Akawa ni mtu wa kunicheka na kunitolea matusi, akasema wewe utafanyaje, wewe mlemavu wewe utafanyaje? Nikashuka. Nilivyoshuka nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nikamwambia kwamba yule mama analima pale mbele, nitafanyaje? Akaniambia sasa hili swala ni gumu.
Ni kweli swala la huyu mzee nalifahamu vizuri kabisa. Alifika ofisini akilalamika, nami nilichokifanya kama alivyoeleza, niliwaita wote kuanzia uongozi wa kata mpaka na baraza la ardhi la kata, tukaenda site, akatuonyesha ile hukumu jinsi ilivyotolewa na baraza la ardhi la kata. Hukumu ile ilikuwa inampa uhalali yule mtu ambaye anamlalamikia yeye.
Hukumu ya kata.
Sasa sijui labda ofisini kama.
Mzee wangu unayo hapo hukumu ya kata?
Ninayo mkuu.
Mwanasheria, ipitie na ile wakati tunaendelea kusikiliza maelezo mengine. 10/2021 waliondolewa uwezo wa kufanya maamuzi kwenye ngazi ya kata, wakabaki washauri, kazi yao ni kushauri na kusuluhisha. Lakini tarehe 4 mwezi wa 9 2023 walifanya uamuzi badala ya kufanya usuluhishi na ushauri. Lakini pamoja na hayo, Baraza la Maendeleo ya Kata mlifika kwenye eneo mkawakutanisha pande zote mbili, mkafanya maamuzi na mkasuluhisha ule mgogoro kwamba mipaka ibaki hapa na hapa muondoe, hapa msifanye hivyo, si ndio? Kama mtu alikiuka vile, maana yake yeye sasa ndo ana tatizo. Sasa sisi ushauri wetu wa kwanza, ndugu mwananchi Francisco,
Ndio.
Francisco, jambo la kwanza, ofisi ya mkuu wa wilaya inakushauri mambo mawili.
Sawa.
Jambo la kwanza, tutaenda pale site, kwa sababu Kakerege kuna jambo ambalo tumeliacha mengi, na kila jambo hapa ni Kakerege.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sisi tutarudi tukaangalie kile kilichoamuliwa na baraza la kata.
Sawa. Sawa.
Lakini jambo la pili, ushauri wetu kwako, ukiona anaendelea kukiuka yale ambayo yalikubaliwa pale,
Sawa. Sawa.
ukate rufaa ngazi ya baraza la wilaya la ardhi, na mwanasheria nitamwelekeza mimi akusaidie kukushauri kisheria.
Sawa.
Lakini sisi tulielekezwa kwa mwananchi wa kawaida hana nguvu, hana uwezo, gharama na mambo ya usumbufu ya hapa na pale, ndio maana tunaomba tuanze kuja tukasuluhishe huu mgogoro pale.
Sawa.
Sawa sawa mzee wangu.
Sawa.
Sisi tutakuja pale kusuluhisha huu mgogoro.
Sawa.
Kwa sababu kama mmekubaliana na mipaka imewekwa, mtu akiendelea tena kuingia kwenye eneo la mwenzie, huyo ndo tatizo. Na sisi tutakuja pamoja na baraza la ardhi la kata ambalo ndo washauri, tuone hicho walichokishauri hapa kama kimefatwa na kama hakijafatwa nini kinatakiwa kishauriwe ili tupate suluhu. Lengo letu tunataka wewe upate eneo lako uendelee kuishi bila kugubudhiwa, na shida hapa ni mipaka tu.
Sawa.
Sawa sawa mzee wangu.
Sawa.
Au hujaridhika na huu ushauri ili ukate rufaa kwenye baraza la wilaya?
Lingine mkuu, unajua ni nini?
Ndio.
Ile sehemu moja ilikuwa yani aliacha hatua kama 5 au 6 hivi kutoka barabarani kwa minajili ya hifadhi ya barabara. Sasa hiyo yeye ndio anadili kana kwamba ni nini, ni kiwanja. Unaona inacholeta changamoto hapo. Hiyo ndio nimwambia kana
Sasa tunaomba si tufike hapo, tutajionea hiyo changamoto yote.
Sawa.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.